Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, moja kati ya stori kubwa mtandaoni kwa sasa ni kuhusiana na klabu ya Simba kushinda goli 7, na stori nyingine ni klabu ya Simba pia kushinda milioni 35 kutoka kwa Rais Samia Hassan Suluhu kama ambavyo aliahidi kuwa goli moja atalipa shilingi milioni 5. Sasa stori inazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu kuna utani ambao uliibuka baada ya klabu ya Simba kushinda goli 7, na of course ukipiga hesabu, yani ukienda kwenye calculator yako ukipiga hesabu 5 mara 7 of course unapata 35, ndio kiasi ambacho wamepewa klabu ya Simba. Sasa stori zimekuwa ni nyingi kwa sababu kama ambavyo unafahamu nchi yetu ya Tanzania kuna utani mwingi na kuna utani ambao umezagaa sana mtandaoni. Ebana, lakini kabla hatujaendelea kukuletea story, nichukue pia time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel ya Shafii TV, lakini pia mmekuwa hampitwi na kila updates ya habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia nichukue time hii pia kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means wale wote ambao bado hamja subscribe, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV. Ebana, let's go na utani ambao umezagaa, lakini pia kubwa ni kujuze kuwa utani Mama Samia mwenyewe ameuona na of course amezungumza pia vitu vingi kuwapongeza Simba pamoja na klabu ya Yanga. Ebana, hadi muda huu of course Yanga tayari wameshachukua milioni 30, lakini pia Simba watakuwa wametimiza milioni 40, yani milioni 35 ambazo zimetokana na goli 7, lakini pia kipindi cha nyuma ni milioni 5. Ebana, sasa baada ya klabu ya Simba kushinda goli 7 dhidi ya Horoya, watu walianza utani, walichukua picha ikimuonesha Mama Samia anapiga simu na kuandika caption. Of course tunafahamu kuwa memes zina trend sana, na waliandika caption kuwa Msigwa mwambie refa amalize mpira, mimi sina hiyo hera. Yani waliact kama vile Mama Samia anapiga simu kumpigia Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali kwa amwambie refari aweze kumaliza mpira faster, kwa sababu aliona Mama Samia Simba wanashinda magoli mengi. Of course ni memes ambayo imezagaa sana mtandaoni, yawezekana utakuwa umeshakutana nayo maeneo tofauti tofauti, ukienda status za mashabiki wengi wa Simba bana, huwezi kosa kuiona hii memes ikimuonesha Mama Samia anapiga simu kumpigia Msigwa ili amwambie referee aweze kumaliza mpira faster, kwa sababu magoli yalikuwa yanaendelea kuwa mengi. Of course ni utani ambao Mama Samia mwenyewe ameuona mtandaoni, lakini pia ameenjoy na amesema kuwa pesa zipo nyingi na zipo nyingi zaidi. Kwa hiyo Simba na Yanga waendelee kusakata kabumbu ili waweze kushinda hizo milioni 5. Of course amewatoa hofu wale watu ambao walikuwa wanamtania kuwa anaona zile goli 7 ni nyingi. Lakini pia Mama Samia amewapongeza Simba pamoja na Yanga kwa namna ambavyo wanajituma. Of course wamekuwa ni watu ambao wanaipeleka sana viral tasnia ya sports hapa kwetu home Bongo 255. Ebana, Mama Samia ameyazungumza haya katika sherehe ya kilele cha miaka miwili ya uongozi wake. Of course tunafahamu kwa sasa ni miaka miwili tangia baba yetu rais wetu Daktari John Pombe Magufuli alivyotutoka. Of course na ni serikali yake ya awamu ya 6 ambayo pia imefanya vitu vingi, lakini pia Hii shughuli au hii events imeandaliwa na Umoja wa Wanawake CCM Tanzania ambayo inajulikana kama UWT katika uwanja wa Uhuru wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini pia tulitembelea pia katika Instagram page ya Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali. Tuliona kuna clip ambayo ameiweka ni memes, of course kuna katuni ilikuwa inatembea kwa spidi, anasema bana, naelekea Ikulu kuongeza pesa. Yani inaonekana alichukua pesa kidogo akiwa anawasubiri Simba, lakini baada ya kuona magoli yamekuwa mengi, kuna memes ambayo ameiposti ikimuonesha anaenda Ikulu kuongeza pesa. Lakini pia akasema bana, siku ya jana nilikuwa nina kazi kubwa sana, of course kwa sababu maeneo mengi alikuwa ametagiwa akiwa kama msemaji mkuu wa serikali. Kama hivyo memes ambayo ina trend sana this time, alikuwa pia ametagiwa akipigiwa simu na mama. Of course Shafii TV pia tumewapongeza Simba kwa kazi kubwa na kazi mzuri ambayo wameifanya. Lakini pia Mama Samia amewapongeza pia na amesema hata kama akitoa hii ofa ya milioni 5 hata hapo baadaye, basi waendelee pia kusakata kabumbu na waendelee pia kufunga magoli mengi hata kama milioni 5 zikitolewa. Of course Shafii TV hatuna la zaidi, lakini tulikuwa tu tumekuja kukujuza kuhusiana na hii caption ambayo ina trend sana, na of course tumekuwekea hapo ili uweze kuiona caption au memes ambayo ina trend sana kwa mtandaoni ya Mama Samia. So nikukumbushe tu kwa mara nyingine tena kuwa usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, cause kuna updates nyingi ambazo tunakuwa tunazidropisha, lakini pia ukisubscribe utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya pindi ambapo tutakuwa tunaidropisha, lakini hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini kuna mastori kibao kutokea hapa hapa home Bongo 255, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Yote utayapata kupitia Shafii TV. Bana, lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.